Karibu tena tuendelee kufahamishana yale ambayo yameendelea kutendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweka wazi kwa yale ambayo yanayoendelea katika familia yake. Yeye pamoja na mke wake mlimbwende Malkia Zuchu ameweza kuyaweka wazi bayana kwamba mke wake Malkia Zuchu anatarajia kuweza kujifungua mapacha. Kwa mujibu wa taarifa za madaktari, Diamond Platnumz ameweka wazi ujauzito wa mke wake huyo Malkia Mlimbwende Zuchu kwamba wanatarajia kuweza kupata watoto mapacha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Zuchu atajifungua mapacha watoto wa kiume wawili. Kwa taarifa hizi ambazo Diamond Platnumz leo amezungumza katika tukio kubwa ambalo limefanyika huko maeneo ya Upanga katika benki ya CRDB ambayo kwa sasa iko pamoja na mlimbwende Malkia Zuchu kuweza kuwa ambasada wa benki hiyo katika tukio kubwa la Imbeju Masterclass ya 2026 ambayo inaongozwa na Malkia Mlimbwende Zuchu, na leo aliweza kumkaribisha mume wake huyo Diamond Platnumz kuwa hosti katika tukio hilo kubwa. Na Diamond Platnumz alieleza mengi sana, ameongea mengi kwelikweli siku ya leo na kuweza kuweka bayana yeye pamoja na mke wake huyo Malkia Mlimbwende Zuchu kutarajia kupata watoto mapacha wawili kwa mujibu wa daktari, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Zuchu ana mimba ya mapacha watoto wa kiume. Msanii Diamond Platnumz aliweza kueleza haya kinagaubaga watu kuweza kufahamu za ndani kabisa kwamba yeye pamoja na mke wake huyo Zuchu basi wanatarajia kuweza kupata watoto wa kiume mapacha. Malkia Mlimbwende Zuchu yuko mbioni kujifungua kwa mujibu pia wa mume wake huyo Diamond Platnumz alieleza kwamba zimebaki siku kadhaa tu mke wake huyo Malkia Mlimbwende Zuchu aweze kujifungua. Ndio siku pekee ambayo Diamond Platnumz anayesubiria kwa hamu kubwa kwa mke wake huyo Malkia Mlimbwende Zuchu aweze kujifungua salama kabisa na kumletea watoto mapacha. Kwa mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz anakuwa baba wa watoto mapacha. Mke wake huyo Zuchu kuweza kujifungua salama ndicho ambacho kinasubiriwa na familia nzima ya Diamond Platnumz pamoja na familia ya Malkia Mlimbwende Zuchu kuweza kushuhudia ndugu yao huyo Zuchu mke wa Diamond Platnumz akijifungua watoto hao mapacha. Na hata ukimtazama siku hizi Zuchu utamuona jinsi gani alivyobadilika kwelikweli. Hata uso wake umevimba, mimba inampelekesha kwelikweli, licha ya kuvaa makoti makubwa kutokuonekana mbele za watu kwamba ni mjamzito, lakini tayari mume wake huyo Diamond Platnumz ameweka wazi siku ya leo kwamba mke wake Zuchu ni mjamzito. Amewatoa watu wasiwasi kuweza kuweka wazi kabisa kwamba anatarajia kuweza kupata watoto mapacha siku ya leo katika Imbeju ya Masterclass 2026 CRDB huko maeneo ya Upanga. Diamond Platnumz alikuwepo, Malkia Mlimbwende Zuchu alikuwepo kama unavyomuona hapa, aliingia huku akiwa amevaa koti lake kubwa na kuweza kuificha mimba yake hiyo kubwa, kuogopa watu wenye husda, watu wenye vijicho, kuweza kuilinda mimba yake hiyo mapacha. Siku ya leo kuweza kusindikizwa na mabodyguard pamoja na watu wake wa karibu kwa ajili ya kuweza kumwangalia Malkia Mlimbwende Zuchu. Muda wote anaweza akajisikia uchungu na akapata msaada wa kutosha baada tu ya kuweza kuonekana maeneo ya Upanga CRDB siku ya leo. Kama unavyomuona hapa, alikuwa amependeza sana huku amevalia koti lake lenye rangi ya kijani na bukta ya kijani. Ili koti lilikuwa ni kubwa lilikificha mimba kwa ajili ya kuweza kuzuia macho wenye roho za husda, wenye vijicho wasije wakasababisha mengine tena katika ujauzito wake huo. Diamond Platnumz pia na yeye alikuwepo kama unavyomuona hapa, alikuwepo kwa ajili ya kuweza kumsapoti mama Kijacho, mke wake huyo Zuchu. Aliwasili kwa kishindo kikubwa na kuweza kupokelewa kwa heshima. Diamond Platnumz alipokelewa kwa heshima kubwa sana hapa maeneo ya Upanga katika tukio hili kubwa la mke wake huyo Zuchu Imbeju Ya Masterclass 2026 ambayo inaongozwa na Malkia Mlimbwende Zuchu siku ya leo na Diamond Platnumz kuweza kuweka wazi tukio hilo kubwa la mimba mapacha kuweza kujifungua kwa mke wake huyo Malkia Mlimbwende Zuchu. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.